Unaangalia Asko Online TV. Karibu yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salamun fama labitha an ja'a bi'ajlin hanith falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib qalu ata'jabina min amri Allahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt innahu hamidun majid. Tunaondokea kwenye aya 69 leo. Allah anatusimulia history ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Tumeanza na Nabiiullah Nuh, tukaja na Nabii Hud, jana tumemsoma Nabii Saleh, na leo tunamsoma Abul Anbiyai Ibrahim alayhi salam. Walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, na kwa hakika wajumbe wetu walimuendea Ibrahimu na bishara, walikwenda kumbashiria jambo la kheri litakalomfurahisha. Wageni hawa walipofika kwa Ibrahim, qalu salama, hiyo ni salamu, walimsalimia salamu alaikum. Qala salamun, Ibrahimu na yeye akaitikia salamu alaikum salam. Fama labitha, baada ya kusalimiana hakukaa muda na wageni wake, ila alitoka akenda akawaandalia dhifa ya ugeni. Anjaa biijlin hanidh. Baada ya kusalimiana na wageni wake, Ibrahimu alitoka akenda akawaandalia chakula ambacho ilikuwa ni mbuzi au kondoo.
Akamtayarisha. Alikuwa ni mnyama aliyenona, sio mgonjwa mgonjwa. Akawatafutia nyama safi akawaandalia. Ibrahim baada ya kuwekea wageni wake chakula, akaona wanakitizama tu, mikono yao haiendi kwenye chakula. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilaihi, alipoona mikono ya wageni wake haiendi kwenye chakula alichowatayarishia, nakirahum, hakupendezewa nao, sema wageni wa aina gani? Mimi nawakirimu wananchunia tu. Wa aujasa minhum khifa, alafu akawa na woga, maana si jambo la kawaida mgeni umemkirimu chakula hakitaki, alafu katulia kama nambari moja. Akili yako itakwambia huyu mgeni hakuja kwa kheri. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akaingiwa na woga, sababu ni wageni ambao hawajui. Wageni kwa maana ni wageni nao, hizo sura hapo hajapata kuziona, lakini madamu wamekuja kwake lazima wakirimu. Ndio tabia ya watu wema. Kaja mgeni kwanza, humuulizi hapa utakaa siku ngapi, kwani umekusudia kwenda wapi, mbona sikufahamu. La kwanza akawafanyia dhiafa, lakini alipoona hawali, kwanza hakupendezewa na kitendo cha kutoa sadaka yake, alafu ikakataliwa. Na la pili akapatwa na woga kwamba hawa inawezekana sio wageni wa kheri, wamekuja hapa kwa shari, na tunajua kwamba Ibrahimu alikuwa na maadui wengi. Sasa inawezekana wamekuja kama wageni, lakini si wageni waliokusudia kheri. Qalu la takhaf, wale wageni walipomuona Ibrahimu hayuko sawa, kama ana kitu kwenye nafsi yake, wasiwasi na woga, wale wakamtoa wasiwasi, wakamwambia la takhaf, usiogope, kuwa na amani. Inna ursilna ila qaumi Luti. Ugeni huu haswa hapa unapita tu njia, lakini ugeni huu umetumwa kazi maalumu, tunakwenda kwa kaumu Lut, kwa watu wa Lut. Nabii Ibrahim na Nabii Lut walifanya kazi zama moja, lakini walikuwa nchi tofauti, jirani. Kwa hiyo hapa tunapita tu kwako mzee. Sisi safari yetu hii hasa tumekusudia huko nchi jirani hapo kwa kaumi Lut. Wamraatuhu qaimatun, wakati Ibrahim anaongea na wageni wake, mkewe alikuwa yupo kando kasimama. Wamraatuhu, na mkewe Ibrahim, qaimatun, alikuwa kasimama kando kwenye mlango. Fadhahikat, aliposikia ile taarifu kwamba sisi tumetumwa kwa kaumu Lut, fadhahikat, yule mama akacheka, kwa sababu kajua kinachokwenda kufanyika leo, kazi ipo, na kayajua, anayajua yanayofanyika huko kwa kaumu Lut na juhudi alikuwa anaifanya Lut. Kwa hiyo akacheka, katabasamu kwamba leo maudhi yataisha. Fabasharnaha biishaqa, huyu mama alipotabasamu tukambashiria kuwa utapata mtoto bibie, utapata mtoto atakayeitwa Ishaqa. Walimbashiria kuwa atapata mtoto, na huyu mama tangu ujana wake mpaka hapo keshazeeka, anakaribia miaka 100, hajapatapo kuzaa mtoto, alikuwa ni tasa. Hawa wageni wakambashiria kuwa atazaa mtoto. Wa min warai Ishaqa Yaqub, na baada ya huyo Ishaqa utapata mjukuu atakayeitwa Yaqub. Wewe utapata mtoto anaitwa Ishaqa ambaye atakuwa ni nabii, na Ishaqa katika watoto wake atapata mtoto mmoja nabii anaitwa Yaqub. Qalat, yule mama alipobashiriwa mtoto na yeye akataghayar, Yani ile tabasamu likapungua usoni, na akasema kwa masikitiko, ya wailata aalidu. Yani inawezekana labda ni maneno ya kumkejeli kwa sababu hajapata kukuzaa. Sema nabashiriwa mtoto umri huu leo hii, aalidu, ntazamie, wa ana ajuzun, hali ya kuwa nimeshakuwa kizee, wa hadha ba'li shaykha, na huyu mume wangu keshakuwa mzee. Hatukupata maji kupwa, tutakuja kupata maji kujaa kweli? Tangu ujanani hatujapata mtoto, mtoto huyo tuje tumpate uzeeni? Inna hadha la shay'un ajib. Yule mama akasema hili jambo la ajabu, kuzamie umri huu. Qalu, wale wageni wakasema kumwambia huyu mama, ataajabina min amri llah, hivi wewe unastaajabu na mambo ya Allah? Huu ujumbe unatoka kwa Allah Mola wako, unastaajabu, unashangaa na mambo ya Allah. Rahmatullahi alaik, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Wakamwombea dua, rehma za Allah na baraka zake ziwe juu yenu watu wa nyumba hii, wewe na mumeo. Innahu, hakika yake Mola wenu, hamidun majid, ni mwenye sifa njema, anahimidiwa na ni mtukufu. Kwa hiyo usishangae na taarifa hii, huu ni ukweli, hutaniwi. Utapata mtoto na mtoto atakuwa ni nabii, naye katika watoto atakaozaa atapata mtoto mmoja atakayekuwa nabii. Haya, tusome kuanzia hiyo 69. Walaqad jaat rusuluna Ibrahima, kwa hakika walimjia wajumbe wetu Ibrahim. Wajumbe wetu walikwenda kwa Ibrahim. Walaqad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra, kwa hakika wajumbe wetu walikwenda kwa Ibrahim na bishara, walikwenda kumbashiria jambo. Hadhihi hiya alqissatu rabi'atu, hichi ni kisa cha nne kwa mtiririko wa visa vya nabii waliotajwa kwenye sura hii. Wa hiya qissatu Lutin, kisa hiki ni kisa cha Nabii Lut. Wajumbe waliotumwa kwenye kwenda kuangamiza taifa la Lut walipita kwa Ibrahim kwanza, kama kumsalimia na kumpa hiyo bishara tu. By the way, wamepita hapo, lakini hasa kinakusudiwa kuzungumzwa kisa cha Nabii Lut. Hiya qissatu rabi'atu wa hiya qissatu Lutin, hichi ni kisa cha nne na ni kisa maudhui yake inazungumziwa hadithi ya Nabii Lut alayhi salam, wa halaki qaumihi, na kuangamizwa kwa watu wake, almukadhibina, waliokuwa wanakadhibisha haki, wamemkadhibisha mtume aliyetumwa kwao na wakayakataa maagizo ya Allah ambayo walipewa kwa kupitia mtume wao. Ai, maana yake jaatil malaikatu, walikuja malaika, alladhina arsalnahum, malaika tuliowatuma, liihlaki qaumi Luti. Hii ilikuwa ni task force, special operation imetumwa kwa Allah kwenda kuangamiza watu wa Lut. Lakini wageni hawa walimjia mjumbe wetu Ibrahim. Sio kwa bahati mbaya, katika safari yao hilo liko katika mpango wa Allah. Arsalna, tuliwatuma, liihlaki qaumi Luti, kwenda kuwahilikisha, kuwaangamiza watu wa Lut. Lakini jaat ila Ibrahim, walikuja kwa Ibrahim bilbisharati biishaqa, kuja kumpa bishara kwamba Mola wako atakupatia mtoto.
Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema, lamma anzala Allahu al-malaikata li'adhabi qaumi Lutin, wakati Allah alipowatuma hawa malaika kwenda kuwaadhibu watu wa Luti, marru bi Ibrahima, walipita kwa Ibrahim, fadhannahum adyafa, Ibrahim akawadhania hawa ni wageni, watu wako kwenye safari zao, lakini wameamua wapite kwake. Na Ibrahimu alikuwa ni mtu mkarimu sana. Akiwa yeye yuko safarini, akikuta watu wenye shida anawakirimu kwa kilicho ndani ya uwezo wake, au wakipita watu kwake wakimsalimia anawakirimu. Kwa hiyo wajumbe hawa waliokuwa wanaenda kwa Lut walipita kwa Ibrahim kwanza. Wahum, na wageni wenyewe walikuwa Jibril, wa Mikail na Mikail, wa Israfil na Israfil. Hapa anazungumza huyu mwana wa chuoni Qurtubi kwamba walikuwa ni watatu wageni wenyewe. Kuna mahala pengine wanasema walikuwa ni 11, lakini inawezekana ni 11 kwa jumla yao waliokusudiwa kwenda kwenye operation, lakini hawa ni katika malaikatul muqarrabun, wamepita kwa Nabiullahi Ibrahim. Qala Ibn Abbas, kauli hii ameisema Abdullah ibn Abbas, wageni wenyewe walikuwa watatu na hawa ni malaika Jibril, Mikail na Israfil. Waqala Suddiyu, mwanawachuoni mwingine Suddiyu anasema kanu 11 malakan, walikuwa ni malaika 11 jumla yao, ala surati lghilmani, lakini walikuja katika sura ya vijana wadogo bado. Malaika wanaweza wakajigeuza sura yoyote ile, kama majini vile wanavyofanya, wanajigeuza sura. Kwa hiyo walikuja siku hiyo kwa sura ya vijana wadogo, lakini ni malaika wenye dhamana kubwa mbele katika ufalme wa Allah. Kanu 11 malakan, walikuwa ni malaika 11, ala surati alghilmani alhisani alwujuhi, walikuja katika sura ya vijana wadogo mabarobaro wenye sura nzuri kabisa, sura za kiungwana, sio zile sura za kibabe za jiwe. Walikuja kama ni vijana waungwana wa kheri kabisa, wadogo kwa umri walivyokuwa wanaonekana. Qalu salama, walipoingia kwa Ibrahimu wakamsalimia. Imezungumzwa kwa ufupi, lakini walimsalimia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, na yeye akajibu salamu, wa alaikumus salamu warahmatullahi wabarakatuhu. Kesha kawaandalia mahala wakae, akatoka kwenda kuwaandalia dhifa, chakula. Yani salamu alaihi, walimsalimia Ibrahim biqaulihim assalamu alaikum, kwa kusema amani ya Allah iwe juu yenu, yale maamkizi ya Kiislamu. Wameingia kwa Ibrahim vijana hao kama walivyokuwa wanaonekanwa, na wakamsalimia Nabiullahi Ibrahim, na yeye hakuwa akadharau wageni, regardless kawaona katika sura ya watoto na yeye ni mtu mzima, lakini kawakirimu wageni wake. Qala salamun, na yeye baada ya kusalimiwa akajibu salamu kwa kusema wa alaikumus salam. Qala lahum Ibrahim, Ibrahim baada ya kusalimiwa na wageni wake, na yeye aliwajibu kwa kusema wa alaikumus salam au salamun alaikum. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wamesema radda alaihim at-tahiyata, aliwarejeshea salamu bi ahsana min tahiyatihim, kwa namna nzuri kuliko walivyosalimia wao, kama sisi tulivyoamrishwa kwenye Qur'ani sura ya 4, wa idha huyitum bitahiyatin, munaposalimiwa salamu, fahayu bi ahsana minha, Wewe uliyesalimiwa unatakiwa katika kujibu ujibu vizuri zaidi kuliko ulivyosalimiwa. Au ruduha, au kama huna muda wa kujibu vizuri zaidi salamu, irejeshe salamu kama ulivyosalimiwa. Katika fiqhi tunaposoma salamu tunaambiwa kuna aqallu salami wa akmalu salam. Kuna salamu ndogo ya uchache na salamu kubwa iliyokamilika. Salamu kwa uchache ni kusema assalamu alaikum, inatosha kuwa ni salamu. Lakini kwa ukamilifu wake ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa inawezekana wanavyosema vijana wa mjini, mtu yuko hai hai, hana muda wa kusema maneno mengi, kakwambia assalamu alaikum, wewe unatakiwa umjibu kwa ukamilifu vizuri, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo walikuja wakamsalimia Ibrahim, na kwa mujibu wa wanawachuoni wa tafsiri wanasema radda alaihim tahiyata, aliwarudishia ile salamu yao, maamkizi yao, bi ahsana min tahiyatihim, vizuri zaidi kuliko walivyosalimia wao. Liannahu, kwa sababu jaa biha jumlatul ismiya. Hii uwasilishaji hapa umekuja katika tungo ya ismiya ya jina, qalu salama, haikusemwa qalu assalamu alaikum, qalu salama, qala salamun fama labitha an jaa biijlin hanidh. Wa hiya tadullu ala thibati walistimrari. Hiyo kutajwa jumlatul ismiya, ikatajwa aina yenyewe ya salamu, inamaanisha kwamba walileta tahia kwa mujibu wa Uislamu vizuri, na yeye akarejesha salamu kwa namna nzuri zaidi kuliko alivyosalimiwa. Baada ya kujibishana salamu, fama labitha, haukupita muda, hakukaa nao sana, katoka kwenda kuwapa huduma, dhiafa ya wageni. Anjaa biijlin hanidh, si muda mrefu baada ya kusalimiana, kaenda kuandaa chakula, akawaletea nyama ya kuchoma ya ndama aliyenona, si mgonjwa mgonjwa dhaifu dhaifu aliyekonda, katafuta mzuri aliyeshiba akawatayarishia. Falamma fama abtaa, hakupoteza muda baada ya kusalimiana na wageni wake, hakupoteza muda, wala taakhara, wala hakuchelewa majiuhu, kuja kwake, kurudi kwa wageni wake. Yani kaondoka kidogo tu, kafanya vitu fasta, karudi. Hata jaahum biijlin mashwiyin, akaja na ndama aliyechomwa, kaandaliwa tayari kama chakula. Faqaddamahu lahum, akawawekea wageni wake mbele. Mwingine huja na chupa za juisi, kunyweni juisi, ukapiga juisi, au matunda, unakula matunda. Time ya ubwabwa tayari, utaletewa hotpot, pakua saizi yako, au sivyo? Yeye chakula cha haraka haraka kawatayarishia tu nyama choma. Wal ijlu, na hili neno ijl, waladil baqarati, ni ndama wa ng'ombe, ndo ijli. Kwa hiyo kaja na ndama, kamchinja, kamwandaa haraka, akamleta kama chakula. Wayusamma, na huitwa vile vile alhasil, ni ndama, yani ng'ombe hajafikia kukomaa kuwa mtu mzima. Wakana maali Ibrahim alayhi salamu albaqar, mali ya Ibrahim ilikuwa ni mfugaji. Ibrahim, Nabii Ibrahimu alikuwa mfugaji, mkulima. Pia wanasema wengine alikuwa fundi, anajenga jenga. Kwa hiyo alikuwa na mali ya wanyama, ng'ombe anao.
Walhanidh, na neno hanidh maana ijlun hanidhun. Hanidh maana yake mashwiyun, kachomwa. Bilhijarati almuhamma, kachomwa kwa mawe yaliyopigwa moto. Yani yale mawe yanapigwa moto red hot, alafu ile nyama inawekwa kwenye yale mawe inawiva. Kama zamani watu hapa, siku hizi utamaduni ule umepotea. Zamani kulikuwa sehemu za mawe watu wanapiga tano za chokaa, jiwe linapigwa moto mpaka linakuwa jekundu, linaendelea kupigwa moto mpaka linayayuka, linageuka unga mweupe chokaa. Siku hizi wanatengeneza Wachina, wamebadilisha jina, tunaambiwa gypsum, gypsum powder. Kumbe na sisi tulikuwa tunatengeneza gypsum. Kwa hiyo mnyama inachomwa kwa kupitia mawe, na mawe haya huwa yanawekwa fil ukhdudi, linachimbwa shimo, lile shimo yanawekwa mawe, yanapigwa moto mpaka yanakuwa mekundu, halafu ndo inawekwa ile nyama, inafunikwa mpaka yale mawe yakipoa, nyama laini. Yani hata kama anatiwa mbuzi ya huyo ndama mzima, akishazongwa kwenye vitu maalum. Siku hizi watu hutengeneza kwa kupitia zile foil, aluminium foils, alafu zinatiwa kwenye vitu vingine, mle anajazwa yule nyama na viungo vyote vinavyohitajika, akitiwa kwenye moto kwa masaa kadhaa mpaka moto ukizimika, ile mifupa unaivuta inatoka yenyewe kwenye nyama. Nyama imeshapikwa na viungo vyake, tamu kabisa. Wakila, na panasemwa vile vile, alladhi yaqtaru dasamuhu wa yadullu alayhi bi'ijlin samin, huyu ng'ombe au nyama aliyetayarishwa anaitwa hanidh, maana yake kajaa mafuta. Vile akichomwa huwa kwenye nyama yake mnatoka mafuta, na hii ndo iliyozungumzwa kwenye sura nyingine, aya nyingine. Hapa kaitwa ijlin hanidh, kwenye sura nyingine biijlin samin. Samin, asamnu ni mafuta. Kwa hiyo ni nyama mwenye afya, anafuta, yani inawasilisha kwamba afya yake ni nzuri, hana magonjwa. Mnyama mwenye magonjwa hatoi mafuta nyama yake. Umenifahamu vizuri eh? Falamma raa aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum, Ibrahim baada ya kuwawekea wageni wake chakula, vijana wake waliokuja kwa heshima wakamsalimia, kawawekea chakula wanakitazama tu. Falamma raa, alipoona Ibrahim, aidiyahum la tasilu ilaihi, mikono yao wale wageni haiendi kwenye chakula alichowakirimu. Nakirahum, hakupendezewa na kile kitendo, alikuwa na mashaka nao. Wa aujasa minhum khifatan, kwenye moyo wake akaingiwa na hofu, kawaogopa kwamba hawa huenda ikawa hawajajia kheri, wamekuja na shari. Falamma raahum, Ibrahim alipowaona wageni wake, la yamudduna aidiyahum ila taami, mikono yao hawaipeleki kwenye chakula, wamekisusia, hawataki kukila. Wala yakuluna minhu, wala hawali wakati wao ndo aliowaletea. Ankarahum, hakupendezewa na kile kitendo. Wa aujasa minhum khifa, na alipatwa na moyo, kwenye moyo wake na hofu kutokana na wale watu. Yani ahassa minhum, alihisi kutokana na watu hawa alkhaufu, hofu, walfazau, na mfadhaiko. Naweza kusema hawa hawajajia kheri, si watu wa kheri. Mtu unamwambia maneno mazuri kwa kunyamazia kimya, au anakujibu shombo, unasema la, hapa hajaja kwa kheri. Hawa hawajajibu vibaya, lakini wamejibu kwa vitendo. Nimewakirimu, wameisusia takrima yangu.
Wala hawasemi kwamba tumefunga au si hatuli chakula hichi. Wao wapo tu wanaangalia. Na malaika si viumbe ambao wanakula chakula, hawali chakula, lakini yeye kawaona watu. Sasa watu kawaletea chakula. Angewajua kama ni malaika asingefanya hivyo, lakini kaona ni vijana wazuri, wamekuja na adabu zao, wamemsalimia, lakini wamegomea tu chakula chake. Akapatwa na maswali anajiuliza kichwani mwake. Qala Qatadatun, Qatada anasema kwenye aya hii, kana al-arabu, walikuwa Waarabu, idha nazala bihim dhaifun, anapokuja kwao mgeni. Ni tabia na dasturi ya Waarabu, walikuwa akija mgeni kwa Mwarabu, kaja nyumbani kwake mtu mgeni, falam yat'am min ta'amihim, halafu wakamkirimu chakula asile chakula chao. Hii kwa Waarabu ilikuwa dhannu annahu lam yaji'u bikhairi. Tafsiri inayokuja haraka haraka, huyu hajaja kwa kheri, sijui kaja na visasi vyake, kaja kulipiza, alifanyiwa jambo, sasa anakuja kurejesha au vipi? Wanamdhania vibaya kwa kukataa takrima aliyofanyiwa. Kwa hiyo ile ni dasturi, na yeye Ibrahim alikuwa ni mtu wa maeneo hayo, akaogopa hawa wageni si wa kawaida, moyoni mwake akawa na hofu nao. Wa annahu jaa, huwa wanamdhania kwamba mgeni huyu aliyekataa kukirimiwa, jaa yuhadithu nafsahu bisharrin, kaja hapa lakini kwenye moyo wake mnatokota shari, hasemi kitu, hataki dhiafa yangu, huyu kaja na shari. Ndo Waarabu walivyokuwa. Qalu, wale wageni walipomuona Ibrahim anatafsiri kitendo cha wao kususia chakula, wakamwambia la takhaf, usiwe na hofu na sisi. Hapo ndo walipojitambulisha, inna ursilna ila qaumi Lutin. Sasa maneno haya yeye bila shaka clearly kayaelewa. Inna ursilna ila qaumi Lutin, si lazima walete maneno mengi. Sisi si binadamu, sisi ni wajumbe wa Mola wako, tumetumwa wapi na wapi. Walivyoelezea hivyo tu, kapata picha kamili kwamba hawa ni malaika, hawali chakula na wamekuja kwa lao hapa, wamepita tu, labda wameagizwa kitu kidogo kwangu, halafu waendelee na safari yao. Qalu la takhafu, walisema usiogope. Inna ursilna ila qaumi Lutin, sisi ni wajumbe wa Mola wako, tumetumwa jambo maalumu kwa kaumu Luti, hapo jirani zako. Qalatil malaikatu, walisema wale malaika, la takhaf, usiogope Ibrahim, fa inna malaikatu rabbika, sisi ni malaika tumetumwa na Mola wako. La naakul, sisi hatuli chakula. Sio mtiririko wote wa maneno, lakini tafsiri ya maneno machache yaliyosemwa hapo, lazima akili ya Ibrahimu itaelewa. Sisi ni malaika, sisi tulivyoumbwa, la naakul, hatuli wala hatunywi, hatuna matamanio. Wakad ursilna liihlaki qaumi Lutin, sisi tumekuja kwa jambo moja tu, kazi maalum, tumetumwa tukawaangamize watu wa Lut. Sasa kama walikuwa 11 hawa wageni, tumeambiwa walioingia kwa Ibrahim ni watatu, na ambao hawa ndo viongozi. Labda wengine walikuwa wako pending sehemu fulani, wanasubiri wakati wa operation, na operation za Allah huwa zinaanza alfajiri. Wote walioangamizwa huangamizwa alfajiri, mwanzo wa mchana, mwisho wa usiku. Tumetumwa kuwaangamiza watu wa Lut. Maneno haya yanasemwa wa mraatuhu qaimatun fadhahikat, mkewe Ibrahimu alikuwa yuko mlangoni kule, Hawa wako ukumbini, yeye yuko mlangoni, mlango wa kuingilia ukumbini, nyuma ya pazia anasikia. Fadhahikat, akacheka. Kilichomchekesha hicho kinachokwenda kufanywa huko, si unajua leo melody iko huko unaona? Kwa hiyo akacheka, kafurahi, maudhi sasa basi yashamalizika. Wa mraatu Ibrahim, mke wa Ibrahim, wasmuha Sara, jina lake alikuwa anaitwa Mama Sara. Qaimatun waraa asitri, alikuwa kasimama nyuma ya pazia. Kuna mlango wa kuingilia pale ukumbini, yeye kajibanza huko nyuma ya pazia, lakini anaona na wale wageni wamemuona, kajistiri pale. Tasmau kalamahum, hapo walipokuwa kakaa huyu mama anasikia maneno ya mumewe na wageni wake. Fadhahikat, akacheka huyu mama, istibsharan bihalaki qaumi Lutin, furaha yake ni kwamba wanakwenda kuangamizwa watu wa Luti. Hawa watu tena wamepitiliza, mawaidha yamegonga mwamba, hawaelewi chochote, leo wanaenda kuangamizwa. Hicho ndo kilichompa furaha. Fabasharnaha, tukambashiria. Yani Allah anasema tukambashiria. Hiyo message kapewa na wale wale wageni wametumwa katika wanalolipitia hapa kwa Ibrahim, wampe hiyo bishara. Fabasharnaha, tukambashiria mama huyu biishaqa, kwamba atapata mtoto anayeitwa Ishaqa. Wa min warai Ishaqa, na baada ya Ishaqa, yani Ishaqa naye atazaa Yaqub, mtoto anaitwa Yaqub. Yani basharatha almalaikatu, malaika walimbashiria huyu mama biishaqa waladan laha, kwamba atapata mtoto yeye mwenyewe anaitwa Ishaqa. Wayatihi mauludun, na atakuja mtoto atakayezaliwa na Ishaqa, yani yeye mama atakuwa ni mjukuu wake, huwa Yaqubu. Huyu mjukuu atakuwa ni Yaqubu. Ibnan liwaladiha, Yaqubu ni mtoto wa huyu mtoto wake. Wewe mama utazaa mtoto Ishaqa na mtoto wako atapata mtoto Yaqubu. Hawa ni watukufu manabii watakuwa. Ishaqa kazaa watoto wengi, sio mmoja peke yake, lakini katika watoto wake kapata mmoja nabii, ndo huyo Yaqubu. Na Yaqubu naye kazaa watoto wengi, lakini katika watoto wake Yaqubu mmoja ni nabii ambaye ni Yusuf alayhi salam, lakini kazaa watoto wengi. Qalat, huyu mama alipobashiriwa kupata mtoto akashangaa na akasema, hakushangaa kimoyomoyo, kashangaa kwa kusema maneno yanayosikika na wale wageni wamemsikia alivyosema. Qalat, kasema ya wailata, ole wangu, maajabu haya makubwa haya, aalidu, ntazaa mie, wa ana ajuzun, na mimi nishakuwa kizee, bibi kizee, wa hadha bali shaykha, na mume wangu ndo huyu naye keshakuwa mzee. Ibrahim yuko kwenye about miaka 100 wakati huo ya umri wake, na huyu bibi yuko chini kidogo karibu ya kufikia hiyo 100. Qalat Saratu, kasema mama Sara, mutaajibatun, akiwa ni mwenye kustaajabu, kasema ya lahfi wa ya ajabi, maajabu haya makubwa haya, aalidu, hivyo mimi ndo nitazaa, wa ana mraatun musannatun, na mimi ni mtu umri umeenda, ni mwanamke mzee. Wa hadha zauji Ibrahimu shaykhun haramun aidha, na huyu mume wangu Ibrahim na yeye keshakuwa mzee vile vile. Hatukupata wakati wa ujana damu zinachemka mtoto, tutakuja kumpata mtoto kwenye umri huu jamani?
Haya si maajabu? Fakaifa yatuna waladun, tutapataje mtoto kwenye umri huu? Mifupa ishachoka, nywele zote nyeupe, migongo sasa ishaanza kupinda, ufanisi umepungua au umepotea. Tutapataje mtoto? Inna hadha la shay'un ajib, hili jambo la ajabu kweli. Mnatushangaza wageni nyie, au ni utani kwa sababu hatukuzaa? Yani inna hadha al-amra, hakika ya jambo hili mnalotubashiria, la shay'un gharibun, ni jambo geni. Sasa mapya haya. Lam tajir bihi al-ada, dasturi ya kimaumbile haikubaliani na hili jambo. Watu wa umri kama wetu huwa washakatisha kuzaa, hawazai tena, hata kama walizaa huko ujanani, kwa umri huu tena si kawaida watu kuzaa. Qala Mujahidun, akasema Mujahid, kanat yauma idhin, huyu mama wakati alipewa bishara ya kupata mtoto siku hiyo alikuwa ibnatu 99 sanatan, ni mwanamke mwenye umri wa miaka 99, mia kasoro mmoja. Wa Ibrahimu, na wakati huo Ibrahimu ibnu maati wa 20 sanatan, alikuwa ni mwanamme mwenye umri wa miaka 120. 99 mwanamke, mwanamme ana 120, ndo anabashiriwa kupata mtoto. Qalu, wale malaika wakasema, ataajabina min amri llahi, hivi mwanamke wewe unastaajabu na mambo ya Allah? Allah kasema hivyo, wewe unamshangaa Allah kama hawezi. Yani ataajabina, mwanamke wewe unashangaa, unastaajabu min qudrati llahi wa hikmatihi, unastaajabu uwezo wa Allah na hikma yake. Fi khalqi lwaladi min zawjaini haramaini, kuumba mtoto Allah kutokana na wazee wawili waliozeeka. Ili wewe linakupa ajabu gani? Wakati Allah kamuumba Adamu hana wala baba wala mama, kaumba. Nyinyi watu mpo mke na mume, unashangaa Allah kukusababishieni kupata mtoto. Laisa hadha bimakanin ajabin, ili jambo haliko katika mahala pa kustaajabiwa, si jambo la ajabu kwa Allah, lakini kwa wanadamu sawa, lakini Allah ndo aliyetoa taarifa hiyo, anakwambieni laisa hadha bimakani ajabin ala qudrati llahi, jambo hili halina nafasi ya kustaajabiwa kwenye uwezo wa Allah. Allah kasema litakuwa tu. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, rehema za Allah na baraka zake ziwashukie juu yenu enyi watu wa nyumba hii tukufu, nyumba ya watu watukufu. Maana yake maneno hayo ya malaika, rahimakumullahu wa baraka fikum, Allah akurehemuni na awabarikie, ya ahlal baiti, ya ahla baiti Ibrahim, enyi watu wa nyumba ya Ibrahim. Malaika wamewaombea dua. Kama sisi tunapokwenda katika maharusi tukaambiwa tuwaombee dua kama hii bwana na bibi harusi, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fil khair. Kwa hiyo wamewaombea baraka, ubarikiwe usiku wao huo, yabarikiwe maisha yao kwenye nyumba hiyo ya utume. Innahu, hakika ya Allah tunayemuomba awabariki na kuwarehemu, innahu hamidun majid, Allah ni mwenye sifa njema, anahimidiwa na anabaki kuwa ni mtukufu tu. Innahu taala, hakika yake Allah mtukufu, mahmudun mumajjadun fi sifatihi wa dhatihi, ni mwenye kusifiwa na kutukuzwa kwenye sifa zake na dhati yake. Mustahiqun lilhamdi watahmidi, Allah anastahiki kuhimidiwa Na anastahiki kutukuzwa, min ibadihi, na waja wake. Waja wanastahiki wamtukuze Allah na wamuhimidie. Wa huwa ta'lilun badi'un lima sabaqa min albishara. Hii ni sababu ya kimaajabu kabisa ya kusemwa hayo yaliyosemwa ya kumbashiria Ibrahimu mtoto. Wamembashiria kwa sababu Allah ni mwenye kuhimidiwa, Allah ni mtukufu, Allah akiahidi jambo hufanya na hakuna linalomshinda. Falamma dhahaba an Ibrahima ar-rawu, hiyo story ikawa imeishia hapo. Ule woga ulipomuondoka Ibrahim, si tuliambiwa aujasa fi nafsi khifa, kitendo cha wageni wake kususia msosi kilimpa hofu. Jawabu waliompa ilimuondoa hofu, akawafahamu kwamba hawa si watu wa kula kula, hawa ni viumbe wana kazi zao tu, hawakaribishwi kwa chakula. Woga ulipomtoka kwa wale wageni wake, falamma dhahaba an Ibrahima ar-rawu, ule woga ulipomtoka Ibrahim, wajaatuhu albushra, na akapewa ile bishara ya kupata mtoto. Yujadiluna fi qaumi Lut, alibadilisha maneno, story kule kwenye mambo ya ugeni, chakula ikaondoka, na story kwenye kupata kwao mtoto ikamalizika, yale yakawa yameisha. Sasa kageukia Ibrahimu upande mwingine, yujadiluna fi qaumi Luti. Ibrahim akabadilisha mazungumzo yake, anajadiliana na sisi kuhusiana na qaumu Lut, kama kwamba alikuwa anaomba Allah, basi leo si ungewapa muda kidogo, labda wanaweza wakatanabahi hawa mitume huwa wana huruma. Inna Ibrahima, hakika ya Ibrahim, la halimun, tabia yake ni mpole sana huyu mzee, japo kafanyiwa magumu mpaka tiwa motoni akiwa hai. Maana wasiopenda haki, we ukashikamana na haki unakuwa kwao adui. Lakini Ibrahim nature yake alikuwa ni mtu mpole, mkarimu, ana huruma. Inna Ibrahima, hakika ya Ibrahim alipopata taarifa ya kuangamizwa watu, aliitilia maneno kidogo, aliidadisi kidogo, na ni kwa sababu ya tabia yake. Innahu la halimun awahun munib, zote tabia za Ibrahim. La halimun, wallahi Ibrahimu alikuwa ni mja wetu mpole sana. Awahun, alikuwa ni mtu mwenye kurejea sana kwa Allah. Munib, anajinyenyekeza kwa Allah. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-rawu, ai maana yake falamma dhahaba an Ibrahim al-khawfu, ile hofu ya wageni wake ilipomtoka rohoni Ibrahim, alladhi aujasahu fi nafsihi, hofu ambayo ilimtikisa kidogo katika nafsi yake kwa kitendo kisichokuwa cha kawaida kwa Waarabu. Watminanu qalbihi lidhuyufihi, hofu ilipoondoka moyo wake ukawa uko comfortable kwa wageni wake, kawakubali sasa, kweli hawa wageni wangu, kawajua tu hawahitaji chakula, basi kawazoea. Wakazungumzia mengine. Hina alima, roho yake ilirudi na akawakubali pale alipojua annahum malaikatun, walikuwa si wanadamu, ni malaika. Sasa roho yake ikarudi ikapoa, akazungumza nao mambo ya msingi. La pili, wajaathu albushra, alipowatambua hawa ni malaika, jengine lililojitokeza walimbashiria jambo la kupata mtoto. Bishara pia kaikubali yeye na mkewe, kwa sababu imetiliwa mkazo kalafati, mnatilia mashaka na amri ya Mungu. Allah kishasema, nyewe mnashaka nao. Sasa la, si hatuna mashaka kabisa na Allah, na hilo likatulia likaisha. Jaatu albushra au albishara Bilwaladi. Baada ya kesi ya chakula kumalizika, kwa kuwajua hawa si viumbe wa kula, na kesi ya bishara iliyojadiliwa kidogo ilipowekwa sawa, yujadiluna fi qaumi Lutin, Ibrahim katwist maneno yake akaingia kwenye mjadala wa safari ya hawa malaika, kusudio lao, akajadili na wajumbe hawa kuhusiana na qaumu Lut. Akhadha yujadilu malaikatana, alifungua Ibrahimu mjadala na malaika wetu, fi shani ihlaki qaumi Lutin, kwenye safari yao au azma yao ya kwenda kuwaangamiza watu wa Lut. Anajadiliana nao sasa, hawezi kupewa hata angalau siku tatu, tukafanya juhudi ya mwisho tukawaangalia, unaona kitu kama hicho. Wa gharaduhu, na makusudio ya Ibrahimu kujadili kuhusu watu wa Lut, taakhiru aladhabi anhum, hii adhabu haiwezi kuakhirishwa angalau wiki moja, tupeni kidogo muda kwa mara ya mwisho tufanye kitu cha ziada, kuwatanabahisha hawa watu, kuwaonya hawa watu, kama kwamba alikuwa anatamani iakhirishwe kidogo adhabu. Na Allah operation zake akishatoa maelekezo haendi kinyume na maagizo yake. La'allahum yu'minun, kama watapewa muda kidogo na sisi tukafanya juhudi, mimi naweza nikaunga nguvu kwa ndugu yangu Lut, tukafanya kitu cha ziada kwa mara ya mwisho, tuangalie matokeo. La'allahum yu'minun, huenda wakaamini. Madam peshapatikana fununu kwamba mnaangamizwa, basi hata ili wakifikishiwa, si wanaweza wakaghairi mambo yao wakajirekebisha. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, lamma qalat almalaikatu, wakati wale malaika waliposema, inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sisi tumetumwa kuja kufanya operation ya kuangamiza mji huu. Yani ndo leo hiyo kazi yenyewe, tupo hapa kwa masaa tunasubiri time, ukifika muda muwafaka tunawafanyishia. Qala lahum, Ibrahimu akawaambia wale malaika, araaitum in kana fiha 50 min almuslimin, munaonaje kama katika ule mji kuna Waislamu 50? Unaona hisabu za Ibrahimu, yani kama wale wacheza mpira anasema anapoteza dakika, ndio anapoteza dakika. Kawaambia malaika, araaitum, munaonaje in kana fiha 50 min almuslimina atuhlikunahum, munaonaje katika mji ule kweli wabaya wamo, lakini kama mna Waislamu 50 wanafika 50, mutawaangamiza nao pamoja nao wote mnaangamiza pamoja nao Waislamu? Qalu la, malaika wakasema hapana, sisi huwa kwenye kazi zetu hatufanyi hivyo, hatuangamizi wasio na makosa. Unaona? Qala, Nabii Ibrahimu akasema fa arbaun, je, kama hawafiki 50 lakini wamo 40, mtawachanganya wote muangamize? Qalu la, wakasema pia hatufanyi hivyo, 40 ni wengi na ni muhimu sana hawa, hatuwaangamizi. Famazala yatanazzalu minhum, Ibrahim akawa anapunguza figa, je wakiwemo kadhaa, je wakiwemo kadhaa, hata qala lahum, mpaka akafika kuwaambia wale malaika, araaitum in kana fiha rajulun wahidun muslimun, munaonaje kama katika mji ule au nchi ile yumo muislamu mmoja tu? Na muislamu mmoja yumo, si mtume wao Lut. Unaona eh? Munaonaje kama kwenye mji ule au nchi ile yumo muislamu mmoja, atuhlikunahum, mutawaangamiza na huyo mmoja? Qalu la, pia wakaambia hapana. Wao wakienda kuangamiza hupewa maelekezo, muokoeni fulani na fulani na fulani, waliobakia washughulikieni.
Kwa hiyo ni majibu yao ni sahihi, hata kama ni mmoja hahusiki na hiyo adhabu. Asiyehusika huwa tunamtoa. Faqala lahum, alipofika hisabu ya mmoja na wale malaika wakaambia la, kama yumo mmoja hatumuangamizi. Nabii Ibrahimu akawaambia wale malaika, inna fiha luta, imo katika suratu Al-Ankabut, inna fiha luta, makusudio yangu nataka nikwambieni katika ule mji yumo Lut, na uangamizaje? Na yumo mtume wa Mungu Luti, mtu mwema, simuakhirishe kidogo. Qalu, wale malaika wakamwambia, pamoja na hoja zote ulizokuwa unatoa hapa, nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunawajua zaidi waliomo mle kuliko wewe, wasiostahiki kuadhibiwa. Nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunawajua zaidi kuliko wewe watu wema na wazuri waliomo kwenye nchi ile. Lanunajiyannahu, tutamuokoa Luti mwenyewe, wa ahlahu, na wafuasi wake. Neno hili ahlahu au ahlaka aliambiwa Nabii Nuh kama mnakumbuka, na aliambiwa Nabii Nuh kwenye ile safina yake, ingia umo na watu wako. Neno ahlaka kakusudia kama kafahamu watu wake wanaomhusu. Alipoona mwanawe kachukuliwa na wimbi, si alihoji, wala uliniahidi mimi na watu wangu na mwanangu ni katika watu wangu, inna ibni min ahli. Umeona eh? Na hawa wakamwambia Ibrahimu hivyo hivyo, sisi tunawajua waliokuwemo katika watu wema kwenye nchi ile. Lanunajiannahu, tutamuokoa yeye Luti mwenyewe, hayumo kwenye watakaoangamia. Wa ahlahu, ahlu wa Luti ni wale waliomkubali, hata kama si familia yake, kama wamo hao ni ahlu. Waliomkubali, waliomwamini Allah hawatostahiki kuadhibiwa, hawaingii kwenye operation hiyo. Illa mraatahu, isipokuwa hao ahluhu, mkewe hayumo. Tunakutaarifu mapema. Na hili Nabii Ibrahimu alikuwa halijui. Kwenye Suratu Tahrimu Allah kasema, daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a dakhilin. Makafiri wa kupigiwa mfano kwenye Qur'ani ni wanawake wawili, mke wa Nuhu na mke wa Luti. Hawa walikuwa ni wake wa waja wawili katika waja wetu wema, mitume wa Allah, mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Lut. Kwa hiyo malaika kule kwa Ibrahimu walimpasha mapema, kila aliye mwema hatokuwemo kwenye maangamizo. Luti mwenyewe tutamsevu, na kila aliyemwamini Luti katika watu wake tutamsevu, ila mkewe ni katika watu wake, ila hayumo katika watakaosalimika. Mkewe ataangamia. Tunakutaarifu mapema, kama una hoja za utetezi ulijue na hilo. Mkewe atakuwemo katika wenye kuangamia. Illa mraatahu, tutawaokoa watu wema wa Luti wote isipokuwa mkewe. Kanat minal ghabirin, yeye atakuwa ni miongoni mwa watakaobaki kwenye adhabu. Wasiostahiki wataokolewa. Na Qur'ani inasimulia kuhusiana na kisa cha Lut kwenye Suratul Qasas. Allah amesema, na Suratul Namli amesema, fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin, kwenye nchi nzima ya Nabii Lut hatukuwakuta nchi nzima zaidi ya nyumba ya Luti tu ndio iliokuwa na Waislamu. Wanawachuoni wanasema mkewe alikuwa kafir, kaangamia pamoja na wenye kuangamia. Waliokuwa Waislamu nchi nzima ni Luti na mabinti zake wawili. Alikuwa na watoto wawili wa kike, watoto walimfata baba yao, lakini mama yao alikuwa kafiri, ni msaliti. Watu watatu wamesevu.
Waliobakia nchi nzima wakachezea kichapo kwenye operation kama hiyo, severe operation. Inna Ibrahima la halimun, hakika ya Ibrahim tabia yake ni mtu mpole. Kwa hiyo pia alisikitika na alitamani wangeongezewa muda wale watu, lakini Allah akishafanya mambo yake huyafanya na timing. Wakati wa kuangamizwa hao umefika, hasikii la kuambiwa Allah. Inna Ibrahima la halimun, hakika Ibrahim ni mtu mpole. Ghaira ajulin, hana pupa Ibrahim kwenye mambo yake, ni mvumilivu na mstahamilivu sana. Ghairu ajulin, si mtu mwenye papara. Fil intiqami, katika kulipiza. Min almusii ilaihi, kwa wale watu wanaomfanyia mabaya. Alikuwa ni mvumilivu sana. Yeye mwenyewe kesha experience maovu mengi kwa maadui zake, lakini alikuwa kulipiza si kipaumbele chake. Alikuwa ni mtu mvumilivu sana. La pili katika tabia zake, awahun, yani kathiru taawuhi wa taassufi ala nasi, ni mtu ambaye anawajali sana watu, anawasikitikia sana watu, hasa anapowaona wanakwenda kubaya au wanahatarisha maisha yao. Hujaribu mbinu zake zote awasevu, awasaidie, lakini watu wanachomoka wenyewe, wanamkataa. Tabia yake alikuwa hivyo, anawasikitikia sana watu. Halafu kathiru taawuhi wa taassufi ala nasi, ni mwenye kuwalilia, kuwasikitikia sana watu. Liriqati qalbihi, kwa sababu alikuwa na moyo wa huruma Ibrahim alayhi salam. Jengine katika sifa zake, munib, yani rajaun ila taati llahi, alikuwa ni mwepesi wa kurudi kwenye taa ya Allah. Hapendi kujidhihirisha au kuwa katika upande wa kumkosea kosea Mola wake, lakini ni mtetezi mzuri wa watu, hata wanaokosea kajaribu upeo wa mwisho wa nguvu zake kuwasaidia watu wasiingie kwenye makosa yanayoepukika, lakini watu wanakuwa wenyewe ni wakaidi, wanamshinda. Allah alipomuona sasa anataka kuomba muda kidogo paakhirishwe adhabu, akamwambia mja wake Ibrahim, ya Ibrahim. Wameambiwa wale wale malaika ndo wageni wake, anaongea nao. Ya Ibrahim, ewe Ibrahim, a'rid an hadha, tafadhali ili jambo achana nalo, usiingie kwenye mjadala huu. Ingekuwa mimi na wewe tungeambiwaje? Tungeshikishwa adabu eh? Lakini huyu ni Khalilur Rahman, kaambiwa kwa upole, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, a'rid an hadha, haya mambo achana nayo. Yani qalatil malaikatu, malaika walisema kumwambia Ibrahim, hii story uliofungua sasa itakuwa ni mbaya upande wako, achana na hii mazungumzo. Ya Ibrahimu, ewe Ibrahim, da anka aljidala, acha kujadili, fi qaumi Lutin, kuhusiana na maamuzi ya Mola wako kwenye watu wa Lut. Ondoa mjadala wako kwa watu hawa, kwa sababu faqad nafadha alqada biadhabihim, Allah keshaidhinisha waadhibiwe. Yani kikosi kishatumwa, leo pigeni daraja bovu. Unafikiri wewe ndo utamwambia mkuu wa kikosi usipige? Na amri keshachukua kwa mwenye kutoa maagizo. Melody itafanya kazi tu, mtachezea mapigi mpaka mshike adabu zenu. Ndiyo eh? Amri ishatoka kwa mwenye amri, hawa watekelezaji tu. Kwa hiyo malaika anambia, bwana, hili jambo wewe usilijadili, hili huko juu tulikotoka lishaamuliwa, hatuwezi kwenda na kauli nyingine. Mshanifahamu eh? Allah ili keshaliidhinisha liwe liwe, no way, huwezi kulirudisha tena. Innahu qad jaa amru rabbik, Amri ya Mola wako imeshatoka, adhabu ya watu hawa imeshaidhinishwa. Jaa amrullahi biihlakihim, Allah mwenyewe keshaamrisha, sisi tumetumwa tufanye kazi, katuamrisha Mola wako tuje tuwaangamize. Wa innahum atihim adhabun ghairu mardudin, hawa ni watu adhabu leo inawashukia na hairejeshwi. Kwa hiyo kujadili kwako kazi bure, haina manufaa yoyote. Achana na hii hadithi. Inna adhabahum, hakika ya adhabu yao watu hawa, nazilum bihim, itawashukia tu, imeshaidhinishwa huko na sisi ni watekelezaji. Nazilum bihim adhabun ghairu masrufin anhum wala madfu'in, adhabu hawa watu itawashukia leo, hakuna atakayeikwepesha au kuikinga isiwafike. Hawa leo ni watu wa kuadhibiwa. Naona leo tuweke hapo, tupo kwa Ibrahimu hapa, session hiyo imeishia hapo. Darsa inayokuja inshallah tunaenda sasa kwa Luti mwenyewe. Mmenifahamu vizuri eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, kwa hakika wajumbe wetu walimuendea Ibrahim kumbashiria jambo. Qalu salama, walipofika walimsalimia. Qala salamun, na yeye akawarejeshea salamu malaika hao. Lakini wamekwenda kwa sura ya binadamu, tena vijana, wamekwenda vijana wadogo kabisa. Fama labitha, hakupitisha muda Ibrahim baada ya kusalimiana na wageni wake, anjaa biijlin hanidh, akaja na ndama aliyenona, kisha muandaa kama chakula, kawaletea wageni wake. Falamma raa aidiyahum, alipoona Ibrahimu mikono yao wageni wake, la tasilu ilaihi, haiendi kwenye chakula, nakirahum, hakupendezewa nao. Wa aujasa minhum khifa, na kitendo kile kikamtia hofu katika moyo wake, aliogopa, kaona hawa si watu waliokuja kwa kheri kama ilivyokuwa ada ya Waarabu. Qalu, wageni walipomjua Ibrahim moyoni keshaogopa, keshaweka kitu. Qalu, wakamwambia la takhaf, usiogope, sisi hatuna baya lolote hapa, lakini hichi ulichotuwekea hakituhusu. Inna ursilna ila qaumi Lutin, sisi ni wajumbe tuliotumwa, na hapa haswa sio kwenye kikomo cha safari yetu, tumetumwa hapo nchi jirani kwa kaumu Lut. Safari yetu hasa tumekusudia huko, hapa tumepita tu kukwambia jambo, alafu tunaenda huko kushughulika. Wamraatuhu qaimatun, wanajadiliana wageni na mwenyeji wao Ibrahim. Mke wa Ibrahim alikuwa akasimama mlangoni, kajificha na pazia. Fadhahikat, aliposikia stori ya watu wa Luti akacheka yule mama. Fabasharnaha biishaqa, alipofurahishwa na ile stori tukambashiria yule mama, mama utapata mtoto anaitwa Ishaqa. Wa min warai Ishaqa Yaqub, na nyuma ya Ishaqa kuna mjukuu atakuwa Yaqub anaitwa. Wewe utazaa mtoto Ishaqa na Ishaqa mwanao atapata mtoto Yaqub. Hawa ni watukufu mitume wa Allah. Qalat, yule mama akasema kwa mshangao, ya wailata, makubwa haya, aalidu, hivi mimi nitazaa hapa nilipo hivi nilivyo, wa ana ajuzun, hali ya kuwa nimeshakuwa mwanamke mzee, wa hadha bali, na huyu mume wangu naye shaikha, kashakuwa mtu mzima, tutapataje mtoto? Inna hadha la shay'un ajib, hili jambo la ajabu kweli, kuzamie hapa nilipo.
Qalu, malaika wakamwambia, ataajabina min amri llahi, wewe unastaajabu na mambo ya Allah, uwezo wa Allah unaujua. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, hiyo ni dua wamewaombea. Allah awarehemu na awabariki ahlal baiti, watu wa nyumba hii tukufu ya utume. Innahu hamidun majid, hakika Allah ni mwenye kuhimidiwa, ana sifa njema, na Allah ni mtukufu na ana uwezo wa kufanya lolote atakalo. Kwa hiyo hilo lipo, usilitilie wasiwasi. Utazaa mama mtoto anaitwa Ishaka. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw, ule woga wa kuwaogopa wageni ulipomtoka Ibrahim baada ya kuwaelewa, wajaatuhu albushra, na baada ya kumjia ile bishara ya kuwa atapata mtoto na akaelewa somo, sasa akaelekea kwenye mada husika, yujadiluna fi qaumi Luti, akaingia kwenye mjadala na wale wageni wake kuhusiana na hiyo operation ya kaumu Lut. Akaijadili Ibrahim kwamba kama kwamba alikuwa anaomba waongezewe muda kidogo, iakhirishwe ile adhabu, labda alitarget kuna juhudi za ziada afanye, zikishindikana hizo tena watu ndo wafanye zoezi lao. Inna Ibrahima, hakika ya Ibrahim, la halimun, alikuwa ni mtu mpole sana, lakini amemfika ya kumfika. Upole sio dawa kwa watu makatili. La halimun, Ibrahim ni mtu mpole sana. Awahun, alikuwa anawapendelea watu mazuri, husikitishwa na yale yanayowatilifu, kama alivyokuwa mtume wetu alivyoambiwa, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Nyinyi ummatu Muhammad mmepata mtume anayetokana na nyinyi wenyewe, mwenzenu munamjua. Azizun alayhi ma anittum, jambo linalokupeni nyie shida kwake yeye ni mzigo mkubwa, linamuuma jambo ambalo watu linawasumbua, anafaiti mwisho wa uwezo wake kuwaondoshea watu shida. Harisun alaikum, anapupa ya kutaka mufanikiwe mtume wenu huyu, lakini nyinyi mnamuona mbaya. Bilmuminina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Kwa hiyo Ibrahim naye alikuwa na tabia hizo hizo, na ndio maana mtume wetu akaambiwa fata mila ya Ibrahim. Mtume wetu kausiwa afate mwenendo wa Ibrahim. Inna Ibrahima la halimun awahum munib, Ibrahimu alikuwa ni mtu mpole, anaumwa na shida zinazowapata watu wengine na anafaiti kusaidia kuwatatulia. Munib, alafu ni mwepesi wa kurejea kwa Allah, anapenda asiwe na makosa kwa Mola wake na hapendi kubakisha au kuacha katika linalomridhisha Mola wake. Ya Ibrahim, malaika wale wageni wake wakamwambia, ewe Ibrahim, unaingia kwenye anga sizo sasa, usijadili jambo la kaumu Lut. Ya Ibrahimu, ewe Ibrahim, a'rid an hadha, mjadala wako kuhusiana na kaumu Lut achana nao, hufai kuujadili. Innahu qad jaa amru rabbik, maamuzi ya Mola wako yameshatoka, na sisi tukipewa jambo hatuwezi kuliakhirisha, hatubadiliki. Kwa hiyo hata ukijadili bure tu, yote ulouliza tushakujibu. Kama kuna watu wema wao watasalimika, hata akiwa mmoja huyo atasevu. Lakini mjadala kuhusu watu wa Luti achana nao. Innahu qad jaa amru rabbik, maamuzi ya Mola wako yameshatoka. Wa innahum atihim adhabun ghairu mardud, hawa watu itawashukia adhabu ambayo hairejesheki, hakuna wa kuirejesha wala hakuna wa kuikwepesha isiwafike. Hawa watu mwisho wao ndo leo hii tunapoongea, mapema tunaondoka nao.
Kwa hiyo kujadili kwako hakuna manufaa, achana na hii habari. Tunaweka kwenye aya 76 hapo leo inshallah. Wallahu a'lamu, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.